Hili la Mungu lina sifa gani? Kwa sababu mchungaji ametueleza vizuri ya kwamba ukitaka dawa dhidi ya shida ya dhambi basi inapatikana katika neno la Mungu. So ni nini linafanya neno hili linakuwa special? Lina sifa gani na linapata nguvu zake kutoka wapi?
Asante pia kwa swali nzuri kwamba hili neno lina sifa gani. Ni vyema kwanza ieleweke. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya kwanza na aya yake ni ya kwanza, nasema kwamba labda mwalimu usome tu, lakini andiko limezoeleka, singependa tulisome.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, nalo neno
Alitoka kwa Mungu naye neno alikuwa Mungu.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza naposema kuhusu neno, kuna maneno mengi yameandikwa tu kwenye magazeti ya taifa, kuna maneno mengi tu yameandikwa kwa mfano kwenye The Star, lakini neno naloliangazia ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba ili neno ni la Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe anatuomba kwamba tutafute. Sasa neno swali kwamba linapatikana wapi? Anasema kwamba tutafute katika kitabu. Unaposoma kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 34 na aya yake ni ya 16,
Tukakisoma
Mm.
nasema kwamba tafuteni katika kitabu.
Mm.
Hasa utakaposoma kwa hicho kitabu, hakuna hata mmoja atakayemkosa nani mwenzake kwa kusoma neno.
Mm. Mm. Mm.
Sifa kwanza linatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Pili, unaposoma kitabu kile cha Waebrania labda sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 12,
12.
Mm.
Biblia ipo wazi kabisa, inasema kwamba neno la Mwenyezi Mungu ni kama upanga unaokata kuwili.
Ukatao kuwili.
Mm.
Mchungaji anaposimama kabisa, kwa mfano akihubiri kwamba uzinifu ni vibaya, naye pia anakumbushwa kwamba uzinifu ni nini? Ni vibaya.
Mm.
Hiyo ni sifa ya neno la Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tukienda katika Zaburi, mtumishi, na sura yake ni 119 na aya yake ni ya 3.
Mm. Mm.
Najua tusilete taswira kwamba hili neno ni kali tu siku zote.
Mm.
Kuna wakati kipindi kingine neno ni nzuri tu, kwamba mausia yako ni matamu sana. Hivyo ndipo Zaburi inavyosema, kwangu kupita asali kinywani mwangu.
Mm. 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 Asante mwalimu, labda nimlete mzee wangu Keter pia.
Naam,
Ufunuo 22:2, neno hili linafananishwa na mti ambao unatoa matunda ya aina 12 na matawi yake ni dawa ambayo yako spesheli kwa uponyaji wa mataifa yote.
mti. Naam, asante mtumishi. Wacha kwanza nianze kusema neno la Mungu li hai.
Mm.
Hiyo ni Petero wa kwanza 1:23.
Mm.
Saburi naye Saburi 1 nafikiri 7 ama 6 ikasema kwamba utakaposoma neno hili utakaa kama mti ambaye umepandwa kando kando ya mto.
Mm. Kando ya mto.
Ni kwamba itakuwa inatoa mazao, yani matunda yake kila kuchao.
Mm.
Hakuna siku ya dry season kwamba leo haiwezi ikatoa.
Mm. Mm.
Kumaanisha neno la Mungu li hai siku zote na inaweza ikabadilisha.
Mm. Mm.
Umeniuliza swali nzuri ambalo umesema nichangie ili neno la Mungu kwamba kama vile ndugu yangu alisema, kwanza inatoka kwa Mungu.
Mm.
Unajua, unaposoma Mwanzo, nafikiri Paulo alikuwa anaongea juu ya vile Mungu aliumba, akasema katika Kiingereza, he spoke and it stood fast, yaani vile Mungu anasema ikawa.
Mm.
Kama vile alisema hiwe nuru, yaani aliweza ikatoa nuru penye kulikuweko na giza. Hakukuweko na nuru wakati mwingine isipokuwa tu wakati Mungu alipotamka iwe nuru na ikawa nuru. Kumbe neno la Mungu is equal to God, ni kama Mungu mwenyewe. Ndio maanake unapoangalia neno hili ni Yesu Kristo.
Mm.
Kama vile ndugu yangu aliposema kwamba Yohana 1:1 ikasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na neno huyo alikuweko kwa Mungu, na neno huyo mwenyewe.
Mm.
Unajua neno imetumiwa katika ngeli, ni ngeli ya yenye iko na uhai kama sasa ya mtu anatumiwa na nafsi hai.
Mm.
Sasa alikuweko kwa Mungu, naye alikuwa Mungu huyo neno.
Mm. Mm.
Alafu 14 hiyo Yohana 1 ikasema akafanyika mwili na akakaa pamoja nasi.
Akafanywa mwili akakaa pamoja nasi.
Kumaanisha kumbe tunakisoma kweli ni karatasi tunapokisoma, lakini neno hili inafaa ijulikane kwa watu kwamba iko na nguvu, maana inaongea juu ya Kristo. 17:17 Yesu akasema katika Yohana kwamba neno lako ni kweli na tunatakazwa kwayo. Na Yesu akasema kwamba unajua katika nafikiri Mathayo 5 ni 5 ama ni ngapi, 39 nafikiri, inasema kwamba mnaitafuta katika tunadhani kwamba ukweli uzima upo ndani yake, lakini haya maneno yanashuhudia
5:39.
Yanamshuhudia yeye.
Kristo mwenyewe. Kumbe kuanzia mwanzo mtumishi mpaka Ufunuo, kumbe yote yanamfunua Kristo. Na Yesu akasema kwamba ili kupata uzima, maanake sisi zote tunang'ang'ania tupate uzima wa milele. Tunapoingia katika vita ambayo ni vita kuu ambapo imekuweko tangu mwanzo, vita baina ya ukweli na uongo. Yesu akasema kwamba wakati tutakaposoma neno lake na kuimarika nayo, basi akasema neno hili kwa sababu inamfunua yeye, akasema hii ndio uzima wa milele.
Asante. Mchungaji, kichwa cha masomo yetu ya leo, imani licha ya matatizo yote au mateso yote.
Dhidi ya matatizo
Na mtazamaji, labda kwa wakati wako utatafuta kitabu cha Pambano Kuu ambacho kimeandikwa na dada Ellen White, usome sura ya 7 mpaka sura ya 11, ndo utapata sherehe zaidi ya fundisho letu la siku ya leo. Mwalimu, tunapata mfano wa mzee mmoja wa imani anaitwa John Wycliffe. Tuliguzia mambo yake kidogo juma lililopita, lakini bado tunapata hapa ametajwa kwa somo la leo. Nashukuru kwa utangulizi ambao walimu wenza wameweka na wakasema kwamba neno la Mungu ni Yesu.
Yeah.
Sasa hili neno liliwachochea aje hawa wazee wa imani na liliwasukuma kwa njia gani mpaka wakachukua msimamo, na msimamo huu uliwapatia raha ama ulikuwa chanzo cha matatizo? Uliathiri maisha yao kwa namna gani?
Kwanza asante. Kwanza wacha tuanze na huyo ambaye historia katika zile ni imani za kidini inamuelewa kama nyota wa asubuhi, huyu Wycliffe.
Wycliffe.
Kwa nini? Juma lililopita tuliangalia kile kijiji kule Ujerumani walikuwa wanaitwa Waldenses wale. Nafikiri hivyo ndio mliwaita. Kabla Waldenses wakuje, baada ya Yesu kupanga, aliacha kanisa lake na lilipitia mateso kama vile yeye alipitia, manake kuja kwa Yesu hili neno limepingwa kupitia historia. Na kanisa lili lililoingia ile miaka ambayo tunaita ni miaka ya 100, 100 AD. Ile kanisa lilipambana, lakini watu waliuawa wengi kwa sababu ya kusimama na ujumbe wa kutangaza ya kwamba Yesu amekuja na akafufuka. Lakini sasa shetani alibadilisha mbinu kila kuchao, na sasa ikawa kile ambacho kitaondolewa kwa watu ni Biblia, mtazamaji. Na tunaangalia zama za giza nene, Dark of Ages. Hiyo ni miaka ya 538 AD. Ukipeleka mpaka huko miaka hata 11th century, bado kulikuwa zama za giza, maanake hakuna Biblia. Na watu walitezwa, wale ambao wote walisema wanamwamini Yesu na pia wanajisomea Biblia, ilikuwa imeondolewa kwa watu. Sasa ndio hapa Waldensi wanapotoka kwa jukwaa miaka ya 12th century hapo, wakati wanatoka kwa jukwaa, ndio Mungu akainua jamaa mmoja kule Uingereza, England, ambaye anaitwa John Wycliffe. John Wycliffe, by then Biblia haikuwa imetafsiriwa na lugha nyingine isipokuwa Kilatini na Kiebrania. Na yeye tamaa yake nyingi ikawa ile imani ambaye na msukumo wa hilo neno vile wameeleza, ikawa ni mpaka atafute kila mbinu atafsiri Biblia na lugha ambayo itaeleweka na watu wa nyumbani kwao.
Sasa mwalimu, Wycliffe anachochewa Kutamani kutafsiri Biblia ili mtu wa kawaida kwao kule
Aweze
Kwao
Uingereza
kuielewa.
aweze kupata
aweze kuielewa. Yaani neno linamsukuma, linamweka ndani yake haja ya kutaka kulinena na kulitoa na kulisambaza licha ya vikwazo vyote.
Linamsukuma licha ya vikwazo, licha ya vikwazo.
Mwalimu Wangaga, Paulo anasema mambo mengi katika Wakorintho wa pili 4:1-6.
Ndio.
Kwa muktasari tu, Paulo anasema tunamhubiri Yesu, hatujihubiri sisi wenyewe. Na ikiwa tunajitaja sisi wenyewe, basi tunajitaja kama wafuasi au wanafunzi wa Kristo. Basi nuru hii na iangaze ili ifukuze giza katika mioyo yenu. Endelea.
Asante sana. Bado ukienda hapo hapo katika Wakorintho wa pili 2:14 pia anasema kwamba hatuhubiri uongo. Pia ni vema pia ipate kueleweka kwamba hatuhubiri uongo, ikiwa na maana kwamba basi kuna uwezekano kuna watu wanaohubiri uongo. Paulo anaendelea kusema kwamba hatuhubiri nini?
Uongo.
Uongo, bali ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu.
La Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alichokuwa anakifanya Paulo pia ni katika harakati ya kuhubiri Injili. Na anapohubiri Injili, labda mtumishi ungesoma tu kitabu kile cha Wakorintho sasa 13:8 ndio niendelee vizuri.
Umesoma Wakorintho?
Wa pili
Wa pili ya.
13:8, kwa kuwa hatuwezi sema lolote dhidi ya kweli, bali kwa ukweli pekee.
Asante. Na Paulo anapohubiri kwa kiasi fulani, sio kwa kiasi fulani, anapohubiri ukweli ni kwamba ahubiri maneno yake. Anachokihubiri ni nini? Ni kweli. Na anachokisema ni kwamba hatuwezi sana kung'ang'ana kuitetea kweli, kwa sababu kweli inaweza kupenya yenyewe. Lakini swali ni je, ni nini maana ya ukweli? Unaposoma kitabu kile cha Yohana, mtumishi alishasema ni kwamba watakase katika ile kweli, na neno lako ndilo
ndio kweli.
Kwa hivyo mwalimu, unajaribu kusema ya kwamba neno la Mungu au ukweli wa Mungu unapojidhihirisha mahali, basi unachochea wale ambao wameupokea kwa ukweli kutaka kwenda kutenda kulingana na neno hilo au kulikiri ili kuwaweza kuwaongoa wengine nao pia waweze kutenda kulingana na neno hilo.
Asante. Asante. Yes.
Nirudi kwako Pastor, alafu tuende kwa mzee wangu Ketere. Baada ya matatizo ya mzee Wycliffe, nainuka mwingine tena miaka kama 140 baadaye. Kwa muktasari tu, anaitwa William Tyndale.
William Tyndale.
Tyndale pia anaonyesha kuweza kuchochewa na kujua kwake au kupata kwake habari hii ya ukweli, na sasa pia anakuwa na azma moja ya kutaka kutafsiri Biblia.
Bila shaka.
Ndio.
Tyndale ni mwingine ambao tunamwangalia katika historia, na ni vizuri mtazamaji aelewe hii maneno ambayo iko kwa Biblia na historia si hadithi za Abunuwasi. Haya ni mambo ambayo yalifanyika. Tyndale ambaye alitokea miaka 100 na kitu baadaye,
140.
140.
140, ilikuwa kitu around 1536 there. So yeye alikuja pia na msukumo wa ile neno, na unajua kuna uniformity kwa wote, wote wanasukumwa na neno la Mungu, alafu sasa imani inaibuka na hakuna kitu kinaweza kusimama mbele yao na neno la Mungu ama na Mungu mwenyewe. Kwa mtasari, Tyndale William yeye sasa alikuja pia na msukumo ule ule ya kwamba hii Biblia ingeelewekiwaje na kila mtu, naye alichangia sana ya kwamba kutafsiri hii lugha. Unajua Biblia original imeandikwa na Kiebrania na kuna wale wa Latin, kwa sababu wa Roma ndio walikuwa na uwezo zama zile, waliweka kwa Kilatini, naye akaandaandaa, lakini alikutana na opposition.
Kigiriki.
Aliweza kuuawa. Zamani tutakutana naye asubuhi ile ya Yesu akirudi, lakini maneno aliyoacha inasemekana especially Biblia ambayo ni kama wengi wameiweka iwe ndio kipimo ya nyingine,
Authorized version.
inaitwa King James Version. Inasemekana yeye yale mchango wake ni 76% Agano la Kale, Agano Jipya ni 83.
Katika Agano la Kale. 83.
Kwa hivyo ni ndugu ambaye ninatamani sana kumuona asubuhi ile ambayo Yesu atakaporudi asubuhi, imani ambayo inapita matatizo yote.
83%.
Mzee, Roho Mtakatifu.
Naam, asante.
Unajua kama vile tulivyosema, hili neno ambalo ni neno la Mungu ni kwamba katika kitabu cha unaposoma Timotheo wa pili 3:16 inasema kwamba neno hili, neno lote, yani the whole world, the whole word, neno mzima imeongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kwamba it is an inspiration. Tunaposema inspiration ni kwamba haikuwa kwa nguvu ya mwanadamu, bali ni uwezo.
Unabii haukuja kama walivyopenda wanadamu.
Haikuja. Alafu tunapoingia tena katika Petero wa pili 1:20 na 21 ikasema kwamba kwa sababu mwenye kuleta maneno haya katika vichwa vya wanadamu ni Roho Mtakatifu, basi yeye ndiye anayeweza kuleta interpretation. Unajua tunaweza ndio maanake unapoangalia siku ya leo ni Biblia zaidi ya 100 ambazo ziko katika dunia sasa, yani tafsiri zaidi ya 100.
Tafsiri.
Na ukiangalia ili tafsiri liweze kukubalika lazima kwanza 20%, yani lazima 20% difference on the previous Bible. Unajua unapotaka kuandika Biblia ni kwamba lazima uwe unatoa kutoka kwa nyingine.
Kuandika Biblia au kutafsiri Biblia?
Kutafsiri.
Kutafsiri na kuandika. Kama mfano tumesema King James ndio ilikuwa pale kwanza kwanza, si ni kweli? Unapotaka kuleta Biblia nyingine, kwa mfano hizi English inaitwa American Standard Bible, kuna Good News, kuna hizi tafsiri zote, ili iweze kuwa tafsiri itakuwa na difference na ile nyingine. Sasa unaangalia mwalimu, kila kuchao tunapoenda mbele ni kwamba kuna tafsiri ambazo sasa zinaingia ambayo imepoteza ile tafsiri ya kitambo. Sasa unajua Biblia inasema kwamba katika hiyo Petero wa pili 1:20 ikasema kwamba hakuna tafsiri ambayo mtu peke yake anaweza akaitoa kwa masuala ya Biblia.
Asante. Mchungaji JK, huyu Roho wa Mungu, na ninasema hivyo nikiwa na maneno ya Yohana 14 25 26 mawazoni mwangu. Mtazamaji, hiyo inasema haya yote niliwaambia nikiwa bado pamoja nanyi, lakini Roho wa Mungu atakapokuja aliyetumwa kutoka kwa Baba atawafundisha mambo yote na atawakumbusha kila kitu nilichowaambia nyinyi.
Yes.
Huyu Roho wa Mungu ana nafasi gani katika kuelewa kwetu na kuchochewa kuenda kuhubiri au kulikiri neno hili?
Asante. Mambo yote ya kiungu, yote ya kiungu, hata hii neno hauwezi ukafanya kwa kupitia kula ugali na sukuma, haiwezekani. Ukae ukijua kama unataka kuelewa Biblia na hata kupambana na hiyo matatizo, peke yake atakaye kuongoza na kukujalia ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hauwezi ukasimama na hili neno, hauwezi ukasimama kuhubiri ama hata kutafsiri wewe peke yako. Ni mpaka kuwe na Roho Mtakatifu na ni mpaka umjue, manake Yesu aliwaambia hivyo, umesema mimi sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi. Na ukiangalia kwa wengi ambao hata kudiscover neno, mimi mwenyewe, mimi personally, kuna mambo mengi ambao mimi nimeelewa kupitia tu kusoma Biblia mimi mwenyewe. Nilikuwa samahani, hii ni example, na nilipitia pale Njibanji leo, kuna mtu nilikuwa nakutana na nikakutana na ndugu mmoja anahubiri pale sana. Hata alipomaliza niende nikamsalimia, lakini kuna kitu kidogo nilisikia hapo, ni kama amepita nje, nikamsalimia kama ndugu katika Kristo, na niliona Roho wa Mungu alituongoza na tukaelewa, tulisoma neno tukaelewa. Roho wa Mungu ndiye anatuunganisha hapa. Wakati tutakutana na Yesu, kuna Muamerika, kuna Muindia na kuna wa kutoka Halab. Sote tunaletwa pamoja na Roho wa Mungu akituongoza kupitia neno la Mungu.
Mtazamaji, tunapoenda mapumziko, kuna kisa kimoja tunaambiwa cha mzee mmoja wa imani pia alikuwa anaitwa John Knox. Knox aliishi katika nchi ya Scotland. Na siku moja Knox anaulizwa swali na malkia wa Scotland ya kwamba je, nyinyi mnatafsiri Biblia kwa njia moja na wale wa kanisa la Rumi wanatafsiri kwa njia nyingine, basi ni muamini nani?
Warumi
Knox akamjibu akisema, muamini Mungu kwa sababu anazungumza waziwazi.
Amen.
Amina.
Na ukipata Roho wa Mungu ambaye haendi kinyume na Mungu, basi Roho wa Mungu atakuongoza katika tafsiri iliyo kweli.
Amen.
Kwa kifupi, changamoto la Knox lilikuwa pambania kuwa na uwepo wa Roho wa Mungu katika maisha yako siku zote. Na baada ya hapo ukisoma Biblia basi sasa linakuwa neno hai, kwa sababu Roho ndiye analipa neno hili uhai. Na linapokuwa neno hai, basi linapata nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Usicheze mbali, tunarudi baada ya mapumziko.
With your mobile phone or digital device, you can now register your child to learn using CBC digital content, which covers the entire curriculum designs. Simply visit cbc.planetacademe.com and purchase content for your kindergarten or primary school child. The content is interactive, game-based, fun, and enjoyable. Planet Academe, your e-learning partner.
Katika udongo, nyuzi joto katika anga, uchaguzi wa mbegu bora za upanzi, mvua inayonyesha msimu wa masika ama mifereji inayonyunyizia mimea maji, na ubora wa mifugo unaowafuga. Lakini cha msingi ni mapato ya mazao unayoyapeleka sokoni. Haya yote tunayaangazia katika Ukulima Mufti.
For God so loved the world.
Oh, love that will not let me go.
Behold what manner of love.
Yes.
Come see what manner. I can't tell you, you have to see it for yourself.
That he gave his only begotten Son.
Redeemed, redeemed,
I think it's important for us to forgive even if they do not confess. But for me as a Christian, I need to confess.
That whosoever believes in him,
I know whom I have believed.
God's intention for us is higher, way beyond what we can ever imagine.
Should not perish.
Follow the Lamb whithersoever he goeth. If he says stop lying, stop lying. If he said keep my commandments, we keep them.
But have everlasting life.
On Christ the solid rock I stand.
We've been studying God's Word and looking at steps that we ought to follow in order to get to know Him more.
Let all things now living sing a song of thanksgiving. Let all things that have breath praise the Lord, for He's worthy. Come everyone and join in breath of praise.
Motion sickness usually occurs when people are traveling in a car, airplane, or other vehicle. Sometimes it occurs when people do activities that involve constant motion. People with motion sickness may experience perspiration, increased salivation, dizziness, nausea, and vomiting. They sometimes hyperventilate with rapid, shallow breathing. Motion sickness occurs when the brain is overwhelmed with seemingly contradictory information from the sensory systems. While riding on a rough road, for example, the body is often bounced around, stimulating the sensory receptors and the inner ear. At the same time, the eyes are seeing fixed items in the vehicle itself, telling the brain no movement is occurring. Reading in a moving vehicle may bring on motion sickness, as may riding backwards. For unknown reasons, some people are more likely to have motion sickness than others. It's often experienced by people who also have migraine headaches. When
Is speaking to a young pastor, a Christian pastor named Timothy. How does that read in your Bible?
Yes, I'm reading from the New International Version, and it says, "But as for you, continue in what you have learned and have become convinced of, because you know those from whom you learned it, and how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. All Scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work."
Beautiful. If you read a little more about Timothy, it appears that his father was not a believer. But he was blessed. Does anybody know what blessing of God came to Timothy?
With a grandma and a mother.
A grandma and a mother who loved the Lord.
Yeah.
And it says that from childhood, he learned the scriptures, right?
Yeah.
So that when the Apostle Paul met him and called him to ministry, his heart was receptive. I want to go, Jason, if you would, to 2 Timothy 4, because there's some specific counsel he gives to this young preacher. And I would say many of us are not preachers, but I think it's counsel for all of us.
Oh, yeah.
So let's hear, Jason, the counsel in chapter 4, 1 to 5.
Oh, my pleasure. All right, and I'm reading from the New King James Version. And the Bible says, "I charge you, therefore, before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at his appearing and his kingdom. Preach the word. Be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching." Verse 3, "For the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, because they have itchy ears, they will heap up for themselves teachers, and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. But you be watchful in all things, enduring affliction, do the work of an evangelist, fulfill your mission."
So the Bible's crucially important. The Apostle Paul says, don't preach fables, preach the word.
Yes.
But we read that the God of this world is going to try to blind people.
Right.
So think about the time of the apostasy, the Dark Ages, until there were these reformers who would say, sola scriptura, we need to get back to the Bible. What does the Bible say about salvation? What does the Bible say about death? What does the Bible say about baptism? What does the Bible say about the return of Jesus? Many, many topics, right? What does the Bible say? What are some of the ways during the apostasy and the Dark Ages that the God of this world blinded people's eyes so they couldn't see the light of God's word? Travis, can you think of some ways from your study of church history, we call it, but the church wasn't always walking in the truth?
You know, Derek, can I read a verse and then answer that question?
Of course you can. Travis, tell us where to go.
It's we were just there in 2 Corinthians 4, 1 through 6, but we missed verse 6. And I think it's a really important verse, especially in this context.
Okay.
And I'll be reading
2 Corinthians 4.
4 verse 6.
Okay.
You were talking about Satan is blind, just caused darkness to come over the world. And verse 6, and I'm reading from the New King James Version, it says, "For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus." Even though Satan has blinded and has covered the world in darkness, it's the creator of the universe who commands light to shine out. And the church was going through this dark phase. And I think one of the biggest things that Satan used to cloud a person's conscience was that we would have to save ourselves. And because we are carnal, sold under sin, I've read so many stories about the reformers who just burdened with the weights of the sins, and they tried so hard to be good. And then God shone light out of darkness, and they realized that they were saved by grace alone, through faith alone.
Karibu tena mtazamaji kwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia Sabato ya leo. Tunaendelea na somo la leo ambalo linasema imani licha ya matatizo yote. Tulipoenda mapumziko, tulikuwa tunajadiliana kuhusu Roho Mtakatifu na umuhimu wake katika kuelewa neno la Mungu. Na tunaona ya kwamba tumesema habari za John Knox, na pia kuna mzee mmoja wa imani anaitwa Martin Luther. Luther alikuwa padre katika kanisa la awali, wanaliita kanisa mama.
Kirumi
Na anapoenda katika maktaba na kuanza kusoma neno la Mungu katika lugha ya Latin, Roho anamfunulia na anaona makosa yake, na anaweza kuelewa ya kwamba wokovu hauji ila kupitia kwa Yesu peke yake. Na walimu, kuna mafungu ambayo tutasoma kwa manufaa ya mtazamaji. Labda tuanze na wewe Mwalimu Ongaga, kitabu cha Waefeso 2:8-9.
Biblia inasema hivi: kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Nimeokolewa kwa imani ambayo ni nini? Kipawa cha Mwenyezi Mungu.
Ni kipawa cha Mungu.
Mwalimu Keter,
Warumi 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
3 na 24 Sasa mchungaji, haya mafungu ambayo yamesomwa, tunaokolewa kupitia kwa neema na tunahesabiwa haki kupitia kwa nguvu za Yesu. Je, Kristo na neema ni sambamba au kuna utofauti?
Ni sambamba. Kivipi? Yesu na neema huwa separate. Neema ni kupatiwa kitu bure ambacho hustahili. No, hata si kupatiwa, kutendewa kitu bure ambao hustahili. Mfano, ulikuwa mwizi, jaji amesema ufungwe, lakini mtu mwingine akajitokeza akasema hapana, hiyo miaka huyu anafungwa, mimi nifungwe, mimi wacha aende nyumbani. Ndio inaitwa neema hiyo. Kwa hivyo Yesu alipokuja kumwokoa mwanadamu, hatukumconsult, hatuku apply na hatukustahili. Alikuja akatupia bure. Na hiyo ndio alitusomea, huyo ndio msingi wa wokovu. Hakuna kitu unafaa utoe kwa wokovu. Na ukipatana na injili ambayo inasema ufanye kitu sijui nini ndio uokolewe, kimbia kama farasi.
Ndio uokolewe, toe sadaka.
Hiyo ni uongo. Wakati utaona, nafikiri tutaangalia, na huyu naye amesema kwamba hiyo 23 wote wamepungukiwa.
Wote wamepungukiwa.
Ni kumaanisha hapa hakuna rangi, hakuna kabila, hakuna, kila mtu, the common denominator, si zote ni wenye dhambi na tunahitaji msalaba wa Yesu Kristo.
Sasa mwalimu, kuna mtazamaji anaitwa Boaz kutoka Eldoret, Boaz Rotich. Boaz Rotich ana swali, labda nitulie tushike simu kwanza. Hello Hope Channel.
Halo.
Hello Hope Channel.
Hello, sana. Habari yenu?
Unaitwa na nzuri, unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Mimi naitwa Paul Mtwapia kutoka Naivasha.
Paul kutoka Naivasha, karibu.
Asante sana.
Una swali ama unachangia?
Nichangie.
Kwa dakika moja tafadhali.
Nichangie kuhusu Roho Mtakatifu. Venye nimewasikia mkiongea, alafu naona sasa kwamba Roho Mtakatifu tukiangalia kwa Luka 1:35,
Luka 1:35.
tunaona sasa wakati malaika Gabrieli alikuwa anakujia Mariamu, akamwambia sasa Roho Mtakatifu atakuja aje aingie kama akiwa sasa mimba. Sasa tunaona sasa Roho Mtakatifu akianza pale wakati wa Mariamu. Alafu tunaona sasa tena kwa mitume Yohana, tunaona katika Yohana 6:63 Tunaona sasa wakati sasa naye Mwokozi alikuwa sasa anahubiri akasema sasa haya maneno yenye nawaambia ndiyo roho na ndiyo roho na ndiyo sasa nini uzima wa milele.
Kweli.
Sasa tukienda sasa pia nimesikia ukiongea kuhusu Yohana 14:25 na 6, na mimi sasa niko 28.
Kwa muktasari tafadhali.
Tunaona sasa naye Mwokozi atuambia sasa, nimewaambia sasa, lakini sasa naenda, lakini narudi ndani yenu. Sasa tukiangalia tunaona Roho Mtakatifu alikuwa yeye Mwokozi mwenyewe.
Asante, asante sana ndugu kutoka Naivasha. Kuna simu nyingine? Asante. Pastor, tulikuwa tunaangalia swali la Boaz Rotich kutoka Eldoret, na Boaz anauliza, ikiwa wokovu ni kazi ya Mungu kupitia Kristo kama ulivyosema, je, kazi zetu nzuri zina maana gani?
Aha. Asante, swali ambalo limeenda shule. Na ukikosa kuuliza swali kama hilo, wewe hauko serious kwa wokovu. Asante sana Boaz. Sasa kazi ziko na sehemu gani? Now, msomaji pale alituambia hatuhitaji chochote, kuokolewa kwanza. Lakini kazi mahali inapitia, anayetuokoa ni Yesu kwanza. So Yesu akishatuokoa, anatuokoa kutoka wapi? Anatuokoa kwa vitendo vibaya. Anatuokoa kwa dhambi ambayo imetulemea. Manake dhambi ndio inafanya uibe, dhambi ndio inafanya uue. So ukimkubali Yesu Kristo ni free, umeokolewa. Sasa ile inahitajika sasa ni umfuate huyo Yesu Kristo. Kama Yesu hawezi ua, sasa huwezi ua. Hapo ndio matendo sasa. Na matendo yako haifai kinzane na Yesu. Kama Yesu haui, huwezi ukaua. So wewe ndio ionekane una align na Yesu Kristo, ni mpaka sasa wewe haui, hauibi. Kama ni sabato unatunza. Nafikiri hivyo ndio inaeleweka. Na ukisoma Yakobo, no, ni Yakobo 2. Nafikiri utaniruhusu nisome hapo.
Soma, soma, soma
kwa kazi sana. Yakobo anauliza hivi Boaz, na wale wengine wanasikiza. Ndugu zangu, kama Boaz, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini ana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Hapo anapeana mfano 15. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke atakuja akiwa uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu amwambie, enda kwa kuwa kwa amani, Mungu atakusaidia. Na uko na nguo kwa nyumba na uko na chakula.
na uko na chakula,
Matendo mazuri, sawa, uko na huruma, umeokolewa na Yesu Kristo. Matendo ionyeshe ya kwamba unaamini huyo Yesu Kristo. Yesu amekusaidia na ukarimu. Yesu amekusaidia na utu wema. Kwa hivyo matendo ni mpaka ionyeshe Yesu ako ndani.
Mwalimu Keter.
Naam.
Yesu anakuwaje chanzo cha wokovu?
Asante. Hawa wangwana ambao ni mababa zetu wa imani, tunaona kwamba walisimama kidete wakisema Yesu peke yake. Unaposoma Timotheo wa kwanza 2:5 inasema tuna Mungu mmoja na Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi wa wote. Sasa kumbe mpatanishi kati ya Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye hana dhambi, na sisi ambao tuko na dhambi, ambaye anakaa katikati ni huyo Yesu. Sasa Yesu anakuwa kigongo wa mambo ya imani kwetu, maana yeye ndio alitabiriwa hapo mwanzo, unaposoma Mwanzo 3:15 kwamba atakuja ili aweze kufa kwa ajili yetu. Maana yake tulipotenda dhambi tukiwa ndani ya Adamu, ni kwamba tulipoteza matumaini ya kupata wokovu. Sasa wokovu inatoka kwake, maana alikufa ile kifo ambayo tungekufa. Sasa tukimwamini Kristo inamaanisha tuko na uzima.
Kidogo tupokee simu. Hello Hope Channel. Hello, happy day.
Happy day.
Hello Hope Channel.
Yes, happy Sabbath.
Happy day. Unaitwa nani na unapiga kutoka wapi?
Naitwa Daniel, napiga kutoka Nyeri.
Daniel kutoka Nyeri, karibu. Una swali au unachangia?
Niko na swali juu ya Roho Mtakatifu. Msaidizi. Unaona kila mtu akiamini, akitii amri za Mungu, ndio tunapatiwa huyo Roho Mtakatifu. Jinsi tumeona anatufundisha na kukumbusha yale tumesoma, Sasa kuna swali imekuwa inaibuka sana juu kama huyo Roho anakaa kwa kila mtu si ni nguvu ya Mungu? Sasa hiyo nilikuwa nauliza kama huyo Roho bado ni Mungu.
Asante.
Okay.
Asante. Aha, tupokee simu nyingine.
Haya.
Hello Hope Channel.
Umetoweka.
Asante. Anauliza swali nzuri. Je, roho pia ni Mungu? Asante, swali nzuri. Litashughulikiwa. Mwalimu Eric,
Yes.
ili suala la matendo au kazi za wanadamu kama dhihirisho au kama chanzo cha wokovu ni mjadala mkubwa.
Yeah. Ndio.
Hello Hope Channel.
Yes.
Jambo, unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi? Hello Hope Channel. Hello Hope Channel. Pole, ni kama tumempoteza huyo. Wamesema walimu vizuri ya kwamba wokovu wetu unajidhihirisha kupitia kwa matendo yetu, na matendo mema ambayo tunafanya ni kukiri au kukariri ya kwamba Yesu yuko ndani yetu. Nadhani ni Waefeso au ni Wagalatia, anasema yule aliyeanza kazi nzuri ndani yako ni mwaminifu na ataiendeleza mpaka ukamilifu wake.
Wagalatia.
Kuna hili suala la utiifu. Je, utiifu unahusiana vipi na imani?
Asante sana. Tutasoma kitabu kile cha sio James, Samueli wa kwanza sura yake ni ya 15 na aya yake ni 22. Naandika mbala alipo hapo, lakini ningependa tupate kulisoma kwa haraka.
Kwa haraka tafadhali.
Nani anaweza tusome haraka haraka?
Samueli wa kwanza
15:22 nasemaje?
Samueli wa kwanza 15:22.
15:22 inasema kwamba, inasema naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Nasemaje? Ndio.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Asante sana. Kuna watu wengi ambao tunafanya mambo fulani wa fulani tukidhania kwamba inaweza kuwa ni chanzo cha wokovu, na ambapo walimu ameshaeleza kabisa, na hata Isaya anasisitiza akisema kwamba hizo ni nguo chafu, nahitaji nguo ya nani? Ya Kristo. Lakini pia sasa kuna ile jambo ambalo nastahili kulifanya kwa njia ya kipekee sana ni kutii. Kwa hivyo kutii ndio chanzo cha imani, na sio ndio chanzo Kristo.
Samani, kutii ni chanzo cha imani au ni dhihirisho la imani?
Samahani. Asante. Kutii sio chanzo cha imani, ni dhihirisho la imani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu imani ambayo tunapaswa kuwa nayo, labda tungesoma kitabu ndio nipate kueleza vizuri. Unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili 13:5, Biblia inasema kwamba, naweza kusema hilo kwa kichwa tu haraka haraka. Biblia inasema kwamba tujijaribu tuone kama tumekuwa kiimani. Hilo jambo la kwanza linasema kwamba tujaribu kama tumekuwa katika nini? Katika kiimani. Sasa utii ambao tumesoma katika maandiko ni ishara tosha kwamba ni tunda la imani. Itasalia kuwa ni tunda la nini? La imani. Na nini inaweza kutuwezesha katika kutii? Ni neema ya Mungu ambayo inaweza kutubadilisha ili kwamba ifikie kipindi ambapo tunaweza kutii.
Asante Mwalimu Keter.
No.
Kwa Waebrania 11 tunapata wazee wengi wameorodheshwa pale.
No. Wa imani.
Kwa imani Musa, kwa imani Ibrahimu, kwa imani Yakobo, kwa imani nani.
Ibrahimu. No.
Na tunaona kwamba wote walikuwa wanatazamia jiji lile ambalo misingi yake na mjenzi wake mkuu ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Asante mtumishi. Tumesema kwanza kukita mzizi. Unajua suala hili la imani huwa Huwa lazima tuweke wazi. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu ambalo ni neno la Yesu, ambalo ni Yesu mwenyewe ambaye anazungumza.
Kusikia neno la Mungu.
Sasa tukishapata kwamba imani hiyo imejengeka kwetu, ni kwamba sasa tunapaswa kuwa na matendo. Na angalia, tukaonyeshwa mfano wa wale ambao walitangulia hapo awali, ambao walikuweko na imani wakitazamia Kristo, ambao hawakumuona, lakini kwa imani, kwa sababu walijazwa hilo neno ndani yao, hata Daudi naye pia wote walitazamia. Na ukiangalia ni kwamba pia nasi inatufundisha ambapo tunaishi katika karne ya 21, ambapo kuna uongo mingi imeenezwa. Kuna wengi, hata Yesu alitabiri katika Mathayo 24 kwamba tunapoingia katika mambo ambayo sasa tuko katika vita hii kuu, na tunapoingia, tunapokuwa na msingi thabiti kama kina Ibrahimu, ni kwamba tutasimama kidete. Hakuna kitu ambacho kitaweza kututingiza, kwa sababu lengo letu ni Kristo. Akasema yeye ni chanzo na yani is the author and the finisher wa imani yetu.
Ni mwanzo na utimilifu wa imani yetu.
Naam.
Asante. Mwalimu mchungaji, imani kama utii kama dhihirisho la imani. Tunapata wazee wa imani ambao tumekuwa tukisikiza habari zao. Wacha nipokee simu moja. Hello Hope Channel. Hello Hope Channel. Hello Hope Channel. Pole, ni kama tu.
Halo, halo, halo.
Ujambo, unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Mimi ni Patrick, napigia Uganda.
Patrick kutoka Uganda, karibu sana.
Nilikuwa niko na swali.
Uliza ndugu yetu Patrick.
Swali langu nasema, wajamaa walikuwa wanafanya kazi vizuri na kupindua Biblia vizuri, lakini kitu gani imeletea watu kuuawa? Kazi vizuri sana.
Asante sana mzee Patrick.
Hiyo ndio swali langu, mnisaidie.
Asante, Mungu akubariki. Hello Hope Channel. Ah, sawa sawa.
Imeenda.
Tukifungamanisha pamoja na swali la Patrick, kuna wazee wa imani ambao tunasoma habari zao. Kuna mmoja anaitwa John Wesley na wale wengine ambao tumewaguzia. Tunapata ya kwamba baada ya kusoma wanachochewa kuchukua mkondo fulani wa maisha, na mkondo wanaochukua ni sambamba na yale maneno waliokuwa wanasoma.
Bila shaka.
Na mojawapo wa mambo ambayo wanafanya John Wesley, Martin Luther, tumesema Knox, ulituelezea kuhusu Wycliffe, ulituelezea kuhusu Tyndale, wote wanasimama na kukemea maovu ya kanisa mama kwanza na ya utawala uliopo siku hiyo wa kunyanyasa watu, na wanawasihi watu waweze kutubu na kuokoka.
Tyndale. Tyndale. Litaonekana kwa watu wote. Kwanza Yesu alisema likikuingia mimi hakutakuwa na amani.
Alikuja kuleta upanga.
Ni upanga vile alisema. Kwanza linaleta upanga
Baba na mwana.
Kati yako na baba.
kati ya baba na mama, mtoto na babake. Na ni kweli tumeona hivyo. Neno likikuingia kwanza utachukua msimamo. Na ukichukua msimamo, neno linakuja kupingana na maovu. Na maovu haijalishi ni nani. Inaweza kuwa ni wazee wa kanisa, inaweza kuwa ni wachungaji, inaweza kuwa ni pale kwenu nyumbani. Mfano, kuna wengi kama mimi nilipoamini hii kanisa ya kutunza Sabato. Mimi nilipitia mapambano. Neno likiingia ndani, hata wewe mwenyewe, acha hata wana watu wengine. Ukikubali neno ufundishwe mambo ya zaka, utasikia vita vikiwa ndani yako na utachukua msimamo useme mtu akufe ama asikufe, mimi nitatoa zaka. Nakumbuka maybe mke wangu anatazama atanisamehe. Wakati niliamini hivi tukafundishwa mambo ya zaka. Na kuna shetani, kuna ujanja anakujanga nayo. Wakati tumepata firstborn somewhere, katoto kakaanza kulia usiku. Na ni zaka tu peke yake nilikuwa nimebakisha. Sijui ilikuwa mia ngapi. Mama akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Mtoto apelekwe hospitali. Na mimi nilifundishwa pale Zaka ni zaka. Lakini unajua tulishinda kwa sababu hatukumpeleka mtazamaji na hiyo zaka, lakini Mungu aliponya huyo mtoto na asubuhi tukaenda.
Amina.
Neno likikuja hata we mwenyewe kuna vita ambayo itatokea ndani yako.
Amina.
Na kina Knox na wale wengine walichukua msimamo.
Asante.
Naam.
Mzee Keter, ndugu yetu kutoka Uganda ameuliza ni nini kilifanya haswa hawa watu wauawe licha ya kwamba walikuwa wanafanya kazi nzuri?
Asante. Unajua, kwanza lazima tuelewe tunaishi wapi. Tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Ufunuo 12 inadhihirisha wazi kwamba yule joka wa zamani, mstari wake ni wa 9, kwamba alitupwa yule shetani. Alafu akasema ole wenye nchi, kwa sababu mwenye ametupwa kwenu si mzuri, atakuja kuwasumbua usiku na mchana. Yeye ndio ameleta hizi shida ya dhambi. Sasa Ufunuo 12 hiyo 17 ikasema joka akamkasirikia mwanamke, akaenda kufanya vita. Sasa kuna vita. Tunapoongelea hili swali, hata kama vile Waefeso 6:12 nasema kwamba vita yetu si ya damu na nyama. Lakini ukiangalia vile shetani anafanya mambo, anazidisha mpaka kiasi kwamba hata analeta maafa mpaka kwa wale ambao wamesimama imani katika Kristo. Na unapoangalia ni kwamba kweli walikemea uovu, wakasimama kwa kweli. Na unajua maneno ya Mungu tu tunasema ni nzuri, si ndio? Tunasema mambo ya Mungu tunakuwa tunatenda mema, kama vile tunda la Roho Mtakatifu inasema. Mtumishi alituambia kwamba hiyo ndio matendo mema ambayo tunafaa kuonyesha. Lakini kwa wale ambao ni waovu na shetani mwenyewe haswa anapokuangalia ukitenda ukiwa na tabia ya Kristo. Ndio maana yake imani hii tunafaa tuikuze kila wakati, kusoma neno lake mpaka tufikie kimo cha Yesu. Na shetani hataki hiyo, anataka tubaki katika dhambi. Ndio ajaze wafuasi wake tuende kwa moto. Ndio maana yake kuna vita hii.
Asante. Kuna swali hapa Mwalimu Ongaga.
Yes.
Ndugu Hosea Boit kutoka Mountain View N Market. Huyu ni mshiriki wako wa kitambo, Pastor.
Namjua kijana barubaru sana.
Bas, ndugu Boit anauliza, je, ni wakati gani au ishara zipi zinaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ametoka katika maisha ya Mkristo?
Asante sana. Kabla hatujaelewa ni wakati gani unaweza kujua kwamba Roho Mtakatifu ametoka katika maisha ya Mkristo, ni vyema tuelewe Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya kazi kwa namna gani ili ujue kwamba amesha kuondoka. Unaposoma kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 3 na aya yake ni 21, sitasoma lakini unaweza kusoma kwa wakati wako. Inasema kwamba na utasikia sauti nyingine ikikwambia uende katika upande wa kushoto au uende katika upande wa kulia. Unajuaje kwamba anafanya kazi? Kwa mfano umejipata, yes, sasa hapo ndo tunafika. Unajuaje kwamba anatoka? Ulikuwa unatenda jambo fulani na sauti inakuzungumzia, unagundua kwamba ile jambo ni baya, na mwisho wa siku unaghairi, unatenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu, lakini unaendelea kutenda kila kuchao. Inafika kipindi ambapo ile sauti haipo tena. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu amesha kuondoka.
Kama Roho si Mungu, hawezi kukuongoza katika mambo ya kiungu. Mimi ni mchungaji, huyu ni mwalimu, huyu ni mzee. Hatuwezi tukafanya kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kusaidia kuelewa mafundisho, lakini